Wakati huu ambao wadau wa masuala ya ukatili wanaadhimisha siku 16 za wanaharakati za kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake huko wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, hali sio shwari kwa baadhi ya maeneo juu ya matukio hayo. Kata ya Namikupa ni eneo mojawapo linalokumbwa na changamoto hizo, ambapo katika kijiji cha Chihangi inadaiwa kuwa watoto watatu wa kiume wenye umri kati ya miaka 9 hadi 11 wamefanyiwa ulawiti na kijana mmoja aliyetambulika kwa jina la Faruki Mussa, kama anavyolalamikiwa na mlezi wa mtoto mmojawapo.
Huyo kaka asirudi, sababu jambo alilolifanya ni watoto watano ambao wote ni wadogo, yaani alozidi ana miaka 9, wengine wote ni wadogo. Kwa hiyo mimi ninachokiomba huyo kaka asirudi hata kidogo. Kama kweli serikali ipo na hili jambo hawalitaki kabisa, wanalikemea, mimi naomba kijana huyo asirudi.
Mimi kutegemea na mazingira jinsi yalivyo, nikawaambia watoto wangu kwamba watoto inabidi mtembee kwa tahadhari. Kwanza msitembee mbali na mazingira ya nyumbani.
Musa Mkenda ni baba mzazi wa mtuhumiwa huyo, hapa anakiri kukamatwa kwa mtoto wake.
Waliniambia kwamba amekamatwa kwa sababu ya kulawiti naona kitu kama hicho. Kwa hiyo swala hili mimi si kwamba nimeliona kwa tukio au kupata ushahidi fulani, ila tu ndio nimekuja kueleza kwa siku hiyo katika kuniita ghafla baada ya kuona kama wanawajia watoto wao wakatimiza upelelezi wao, na mimi nikaruhusiwa kurudi nyumbani.
Kisha mzazi huyo akaonesha kushangazwa na mabadiliko ya tabia kwa mtoto wake katika siku za karibuni, huku akishangaa uwezo wa kuwaingilia watoto watatu kwa pamoja.
Na wakati mwingine nilifika kujiuliza, kama kweli huyu mtu amefikia malengo hayo, ana nguvu za kiasi gani mpaka anafika hata wanaume wanne, anafika hatua yeye ya kuwalawiti. Hapo kwa kweli nilichanganyikiwa.
Usalama wa watoto hauko mzuri sana, hawako safe kulingana na zile ngoma wanazocheza usiku. Zile ngoma wanazocheza zile za asili ndio zinazosababisha matukio mengi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Isa Suleiman anathibitisha juu ya tukio hilo.
Ni kweli lipo hilo tukio la mtuhumiwa huyo kijana huyo wa miaka 21 kulawiti watoto watatu wa shule ya msingi hapo ya eneo hilo, na alishakamatwa tangu tarehe 22 mwezi uliopita, na leo hii tarehe 2 mwezi wa 12 2024 amefikishwa mahakamani kwenda kujibu tuhuma zake hizo za kulawiti watoto watatu.
Wakiwa katani hapo kutoa elimu ya ukatili kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku 16 za wanaharakati wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, shirika la Talia wakaeleza elimu inayotolewa kwa jamii.
Wananchi wengi wamepata elimu, wananchi wengi wamepata mwamko, lakini pia zuri zaidi, kesi mbalimbali zimeibuliwa kutokana na maadhimisho haya na elimu ambayo tulikuwa tunaitoa.
Wadau na jamii kwa ujumla wametakiwa kuungana kwa pamoja kukomesha matukio ya ukatili kwa watoto na wanawake.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.